And I want to address the President of the Republic of Kenya, my party leader, with a lot of respect. I am not qualified to advise you, Mr. President. Lakini nisikize tu, you have a choice. Kwamba hawa watu ambao unataka kutumia kutoa naibu wako wa rais ambaye alisimama na wewe, unaweza kuwa unadhania you are impeaching Rigathi Gachagua, kumbe umeanza safari yako ya kujitoa kwa kiti wewe mwenyewe. The same people wenye wanaleta motion na naambiwa kwamba wamechagua Junet Mohamed na Kaluma. Hawa watu wawili wataanza na kutoa naibu wako. But I want to assure you, hao hao watu in 2027 watakutoa wewe kama rais. Mimi nakuomba tafadhali, please, kama watoto wako, call your house to order, don't punish Rigathi Gachagua. Huyu mzee aliumia. Rigathi Gachagua aliaibishwa mbele ya watoto wake, alifungwa kwa sababu yako wewe William Ruto. Tunakuomba kama baba yetu, don't be inhuman. Don't be inhuman. And I'm speaking to you as your Secretary General. Thank you.